Na watu wengi wanaposikia masala ya shirk, mara nyingi mtu akili yake huenda katika kuabudu masanamu. Anadhani hiyo ndio shirki peke yake. Shirki inayokusudiwa katika aya hii ni aya hizi zilishuka wakati wa Mtume kwa sababu watu wale kufaru Makkah na kufaru Quraysh walikuwa wakiabudu masanamu. Mwenyezi Mungu akawakemea na kuwatahadharisha katika aya hii wanadamu. Shirk ayuha alikhwa inachukua sura mbalimbali na inachukua namna mbalimbali na inakuja kwa picha mbalimbali na inaendelea na inaendelea kufanyika ila qiyam saa. Watu hawajaachana na shirki. Kuna shirki ile ya moja kwa moja inayofanywa na mushrikini, inajulikana, ibadatu al-awthan, ile kuabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja inajulikana. Anayeabudu ng'ombe, anayeabudu masanamu, anayeabudu jua na mambo mengine kama hayo. Kuna shirk ambayo ndio imeenea katika jamii za Kiislamu. Moja wapo shirki hiyo ni shirki ya ibadatul qubur, shirki ya kuabudu makaburi. Na wakati mwingine inatokea kwamba wale wanaoabudu makaburi husema maneno mengine ya kutatiza watu. Kwa mfano waseme kwamba sisi tunapokwenda katika makaburi huwa hatuabudu yale makaburi, bali yale makaburi sisi tunakwenda pale ili kutaka msaada na kuyatumia yale makaburi na kuyatumia wale walioko katika yale makaburi watusaidie na watutengeze njia ya sisi kufika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya maneno hayajakuwa ni hoja, bali ni shirk juu ya shirk. Na maneno haya wanasema wanazuoni udhrun aqbah min adh-dhanb, huu udhuru ni mbovu zaidi hata kuliko lile dhambi lenyewe, kwa sababu haya ndio maneno yale yale ambayo yalisemwa na mushrikin kule wakati wa nyuma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayasajili maneno hayo ya washirikina ndani ya Qur'an. Walipoambiwa mbona mnaabudu masanamu na mbona mnamwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, walisema katika kujitetea wakasema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Haya masanamu sisi tuayabudu ili wapate kutukaribisha kwa Mungu. Sisi hatuabudu haya masanamu, walisema hivyo. Sisi hatuabudu hasa haya masanamu. Sisi kumwabudu tumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini tupitie kwa masanamu ili tupate haya masanamu yatukurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma na'buduhum, hatuyaabudu illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Angalia tashabuh, tashabahat qulubuhum, mioyo na maneno yamekuwa ni yale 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 maneno yaliyosemwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an miaka 1000 na zaidi iliyopita, ndio maneno ambayo leo wanadamu wanayazungumza. Tena la masikitiko zaidi ni kwamba ni Muislamu anazungumza maneno haya, anadai kwamba ni Muislamu. Ukimzungumzia masala ya kutokwenda kaburini, madha yakul? Akwambia la, mimi siabudu ile kaburi, mimi naenda kwenye hili kaburi linisaidie, ili kaburi nipeleke kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini nikupeleke kwa Mwenyezi Mungu? La, huyu aliye kwenye hili kaburi ni mtu mkubwa. Na wanatoa hoja ya maneno ambayo ni ya batil, wanatoa maneno ambayo ni ya batil, kama kwa mfano kusema, na maneno haya wakati mwingine usingiziwa Mtume alayhi salatu wasalam, ati kwamba Mtume amesema idha a'yatkumul umur fa'alaykum bi ahli alqubur au alaykum bilqubur, mambo yakiwashinda nendeni kaburini. Ati maneno haya ameyasema Mtume alayhi salatu wasalam. A'udhu billah, astaghfirullah min hadha alkadhib wa min hadha az-zur wa min hadha al-iftira. Mtume akusema maneno kama haya, wala hata maneno yaliyofanana na maneno kama haya au maneno yaliyo karibu na maneno kama haya, maneno ya kufru na maneno ya batil. Tena usingiziwa nayo mpaka Mtume alayhi salatu wasalam au baadhi ya sahaba wakasingiziwa maneno mengi ya batil chungu nzima. Leo ukaona mambo katika mambo makubwa ya kusikitisha yanafanyika katika jamii za Kiislamu. Na sisi watu tulioko hapa mji huu hatuko mbali na maneno haya, na miji mingine iliyoko karibu na iliyoko karibu na ulimwengu wote, wala sio mji huu peke yake. Sio kasema pengine maneno haya wewe ukadhani yako katika mji fulani wala hayako katika mji fulani. Takriban ulimwengu mzima. Ukiwahi Mwenyezi Mungu akikujalia kwenda kuzunguka katika sehemu za ulimwengu huu, utakapokwenda kukuta miji ya Waislamu au miji iliyoko na Waislamu wengi katika ulimwengu huu, utaona mambo ya ajabu. Utaona mambo ya ajabu. Pengine utasema hata labda wale kufaru Quraysh walikuwa ni bora.
Katika mambo fulani, yale mambo tutakayokwenda kuyaona, mambo makubwa kabisa, lakini ni mambo ambayo yanafanyika katika ulimwengu huu leo. Mwenyezi Mungu anakuambia fala taj'alu lillahi andadan huwa alladhi khalaqak wa khalaqa alladhina min qablik wa huwa alladhi an'ama 'alayk wa huwa alladhi asbagha 'alayka ni'ma dhahiratan wa batinah wa huwa alladhi anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqan wa huwa alladhi ja'ala laka al-ardha mihadan wa firashan wa huwa alladhi ja'ala as-samaa'a saqfan mahfuzan. Pamoja na hayo yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye peke yake aliyefanya, ati Mwenyezi Mungu anashindwa kusikia dua ya mwanadamu anapomwomba. Haya yote aliyofanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ashindwe kuisikia dua direct inayoombwa na mwanadamu. Hawezi kuisikia mpaka kipite kwenye kaburi. Leo ndipo pale utaona mwanadamu yuenda kwenye kaburi, yuagaagaa kwenye kaburi, aogelea kabisa katika lile kaburi, atia kichwa chake pale, kuna sehemu zimewekwa za kuweka kichwa, utafikiri ni Hajar al-Aswad lile kaburi. Atie kichwa chake pale ndani, alafu aombe kule ndani, aombe kwenye lile kaburi imetengenezwa pale pa kuweka kichwa. Nyinyi kama hamjaona, zungukeni mwende mkaangalie, muone mambo ya ajabu, ili mfanye kazi ya mtume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuntum khayra umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Mambo ya ajabu kabisa. Wengine wasimame pale wajipanguse panguse na ile kaburi, walipanguse walipanguse, alafu afute mwili wake namna hii, aliye pale aombe ali katika lile kaburi. Haya ni mambo ambayo yako dhahir, wazi kabisa kwamba ni batil na wazi kabisa kwamba ni shirk, wala haihitaji maneno marefu juu ya masala kama haya. Anayesimama kutetea maneno kama haya, fi qulubihim marad, ana maradhi katika moyo wake, maradh ashak, au ana maradhi ya nifaq, au ana maradhi ya shirk, au ana maradhi ya kufur, au ana maradhi ya ujahil, au maradhi mengine kama hayo mengi. Yote anayetetea maneno kama hayo. Wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil, mambo ambayo yako wazi kabisa, wazi kabisa katika minhaj an-nabii sallallahu alayhi wasallam na minhaj as-sahabatu al-kiram wattabi'una lahum bi ihsan ila yawm ad-din.